Tukiachana na simu ya Infinix Hot 9, hii ni simu nyingine tena ya Infinix Hot 9 Lite, simu ambayo inafanana sana na simu ya Infinix Hot 9 kwa muonekano, lakini zimetofautiana sifa pamoja na uwezo wa ndani. Simu hii yenye uzito wa gramu zipatazo 190.5 inatarajiwa kuingia sokoni kwa nchi za Afrika Mashariki mwezi Aprili mwaka huu 2020. Simu hii ni ya bei ya kawaida, yani inatarajiwa kuuzwa kwa bei ya kawaida. Mimi ni Abdalla Magana, ungana nami mpaka mwisho upate kufahamu sifa pamoja na bei ya simu hii mpya ya Infinix Hot 9 Lite. Kwa upande wa sifa za kioo, simu hii ina kioo cha inchi 6.6 ambayo ni sawa na sentimita za mraba zipatazo 99.6 kikiwa na resolution ya 720 kwa 1600 pixel. Kioo hiki ni cha aina ya IPS LCD capacitive touch screen chenye uwezo wa kuonyesha rangi milioni 16. Kwa upande wa kamera, simu ina kamera tatu kwa nyuma. Kamera hizi ni za aina ya quadruple lenses. Kamera kuu ikiwa na megapixel 16, kamera ya pili ikiwa na megapixel 2 na kamera ya tatu ikiwa na megapixel 0.3. Kwa upande wa mbele, simu ina kamera moja ya selfie ambayo hii ina megapixel 8 na kamera hii ni aina ya punch hole. Kwa upande wa uwezo wa ndani, simu inatumia mfumo endeshi wa Android ya 10.0 ikiwa na chipset ya MediaTek MT6761 Helio A22 ikiwa na CPU ya octa-core ya 2.0 GHz Cortex A53. Kwa upande wa betri, simu inatumia betri isiyotoka, yani nani removable battery, betri ambayo ni aina ya LiPo yenye uwezo mkubwa wa 5000 mAh. Betri pia inatumia teknolojia ya fast charge yenye uwezo wa kujaa kwa haraka kwa wastani wa wati zipatazo 10. Kwa upande wa bei, kwa mujibu wa mtandao wa DroidAfrica, simu hii inatarajiwa kuuzwa kwa dola 89 ikiwa ni sawa na pesa ya Tanzania 206,000, ikiwa ni sawa na pesa ya Kenya 9,353. Kumbuka bei hizi zinaweza kubadilika kwa nchi za Afrika Mashariki kutokana na kupanda na kushuka kwa viwango vya kubadilisha fedha. Na hizi ndizo sifa pamoja na bei ya simu mpya ya Infinix Hot 9 Lite. Kama utakuwa na chochote basi usisahau kudrop comment yako hapa na usisahau kusubscribe pamoja na kushare.